Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1 na karibu tena.
Naam, asante mtazamaji. Matokeo ya kura mbili tofauti za maoni yaliyotolewa leo yameonyesha kwamba vijana wengi wanaunga mkono hatua kadhaa za usimamizi zilizochukuliwa na serikali kufuatia shinikizo.
Kulingana na kampuni ya InfoTrack, asilimia 94 ya vijana wanaunga mkono kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ikifuatiwa na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri kwa asilimia 89, huku utafiti wa kampuni ya TIFA nao ukiashiria kwamba asilimia 53 wanaunga mkono uamuzi wa rais wa kuvunja baraza la mawaziri.
Kura ya maoni ya kampuni ya InfoTrack iliyohusisha kizazi cha Gen Z iliyotekelezwa baina ya tarehe 14 na 15 mwezi huu, ambapo vijana 1000 umri wa kati ya miaka 18 na 27 walihojiwa, inabainisha kwamba vijana hao wanaunga mkono hatua ambazo rais alizichukua kufuatia maandamano yao. Asilimia 94 waliunga mkono kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ikifuatiwa na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri kwa asilimia 89, kurekebishwa kwa fedha zilizotengewa kwenye bajeti kwa asilimia 87 na kujiuzulu kwa aliyekuwa Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome kwa asilimia 76. Hata hivyo, utafiti wa kampuni ya TIFA unabainisha kwamba wengi wa wale waliounga mkono kuvunjwa kwa baraza la mawaziri ni wafuasi wa Kenya Kwanza. Na utafiti wa kampuni ya InfoTrack unabainisha kwamba asilimia 72 wanapinga kupelekwa kwa vikosi vya ulinzi vya Kenya kuwasaidia maafisa wa polisi kukabiliana na maandamano. Kampuni ya TIFA kwenye utafiti uliotekelezwa baina ya tarehe 16 na 17 mwezi huu uliohusisha watu 1507 inaashiria kwamba asilimia 40 ya Wakenya wanaunga mkono kuteuliwa tena kwa mawaziri waliosimamishwa kazi lakini ambao hutenda kazi ipasavyo, huku eneo la kaskazini mashariki likiongoza kwa asilimia 63. Sarafina Robi, Darubini.